Kabla ya bao hili nilitabiri kwamba Kibu Denis leo anaweza akafunga goli, na hii ni kutokana na pressing ambayo anaifanya Simba. Lakini kingine kwa Kibu ni goli ambalo ni muhimu. Kwanza limefungua akaunti ya mabao, lakini kingine kwenye mchezo wa soka hakuna kitu kigumu kwenye mpira kama kuweza kufunga bao. Kwa hiyo ile goli ambalo amelifunga Kibu Denis kwanza linamrejeshea confidence. Confidence ni kitu kikubwa sana kwenye mpira, anajiamini na anaweza sasa akaanza kuwatengenezea wachezaji wenzie. Kwa hiyo nafikiri kila ambacho watu wengi wanaamini Kibu Denis anacho, baada ya bao hili ambalo amelifunga, huenda wakaanza kuona thamani ambayo watu wengi wanahisi Kibu Denis yuko nayo. Hakuwa na first touch nzuri, lakini alikuwa ana utulivu. Ni vitu ambavyo alikuwa anavimiss. Kibu Denis bado alikuwa anafanya kila kitu, kukimbia alikuwa anakimbia, movement alikuwa anafanya, lakini kujiposition na wapi ambapo mpira umkuta ni kitu ambacho kidogo ilikuwa kinamsumbua. Lakini leo angalia kila kitu kwake kimekuwa vizuri, anakaa kwenye eneo vizuri na mpira unamkuta kwenye eneo ambalo ametulia. Kwa hiyo nafikiri kwa namna ambavyo striker anatakiwa kucheza, kila ambacho anakifanya Kibu Denis, naamini sasa kila ambacho wanasimba walikuwa wanakitaka au wanakitegemea kwa Kibu, huenda akaanza kukiona mara baada ya bao hili, na huenda kama hatotoka kwa namna ambavyo Ruvu Shooting bado idara yao ya ulinzi haifanyi vizuri, marking yao iko poor, makosa binafsi ya goalkeeper Mohamed Makaka, huenda Kibu Denis akaongeza bao lingine kwenye mchezo wa leo. Yeah, ni ukweli leo Simba wanafanya vitu vingi ambavyo watu wanasema zila necessary hawazifanyi. Watu wanakimbia kwenye maeneo, watu wakipata mpira wanaachia kwenye nafasi, hawana yale mambo mengi ambayo sio ya msingi. Kwa hiyo kama wataendelea hivyo, of course Kibu Denis ana speed, Morrison ana speed, Medi anajua akae wapi, Medi analijua goli. Huenda hii combination ambayo tumeiona kama ita click na system ambayo tunaona inacheza, of course bila shaka yoyote Simba huenda ile form ambayo watu wengi walikuwa wanaitaka huenda karejea kwenye michezo ambayo inafuata.